Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana wewe mtazamaji ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza lakini hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kusubscribe channel yako pendwa ya Mnyasa Media na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Leo nakuletea makala inayomhusu mshambuliaji kiungo mchezaji hatari ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Clatous Chota Chama, wengine wakimwita Mwamba wa Lusaka. Clatous Chota Chama bwana, tangu ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba, yani Simba Sports Club, amekuwa mchezaji muhimu sana ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, akifanyia ambayo yanatakiwa kwa mchezaji kuifanyia klabu yake, kwa maana ya kuifungia klabu ya Simba na kuwapatia mashabiki wa klabu ya Simba burudani na soka safi kutoka kwa huyu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mchezaji wa klabu ya Simba. Sasa bwana, leo hii bwana Clatous Chota Chama kama ataondoka ndani ya klabu ya Simba, basi wana Simba hawatakuwa na chochote cha kumdai mchezaji huyu Clatous Chota Chama. Labda cha kumdai Clatous Chota Chama ambacho mimi nakiona kwa upande wangu ni taji la Afrika, yani kombe la CAF Champions League ambalo Clatous Chota Chama alishindwa kuipatia klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba, au ameshindwa mpaka sasa kuipatia klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kubwa ambalo nimekuletea kumhusu mchezaji huyu Clatous Chota Chama bwana yupo katikati ya kizungumkuti, kwa maana anaweza akabaki ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama akaondoka ndani ya klabu hiyo, na jambo ambalo linagonga vichwa sasa bwana watani zao Simba Sports Club, kwa maana Young Africans, klabu ya Yanga bwana, miaka mingi na siku nyingi wanatamani sana kumuona Clatous Chota Chama akichezea klabu yao ya Young Africans. Yani Young Africans wanatamani sana kumuona Clatous Chota Chama akicheza ndani ya timu hiyo ya Jangwani, Young Africans. Sasa kwa habari zilizoko bwana za ndani ndani, inaelezwa kwamba Clatous Chota Chama inawezekana msimu wa mwaka 2024 2025 akaivalia jezi ya manjano ama kijani na kuwatumikia Young Africans kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Inaelezwa kwamba mpaka sasa mchezaji huyu Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka hajaweza kumwaga wino kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa bado hazijawa rasmi kwa maana ya klabu yenyewe ya Simba kueleza kwamba tayari wamempatia mkataba mpya ama Young Africans wameweza kumpatia mkataba mnono huyo mchezaji wa kutoka kule nchini Zambia Clatous Chota Chama ambaye ameifanyia makuu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini za chini chini zinaeleza kwamba Chama bado anasuguana na waajili wake hawa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana swala zima la kusaini mkataba mpya na kuendelea kusalia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba na kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao, kwa maana msimu wa 2024 2025. Japo yeye mwenyewe hajaweza kuzungumza chochote kueleza kwamba anabaki ama anaondoka, lakini maneno ambayo yanasikika pembeni ni kwamba Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama inawezekana akatimuka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kama ataondoka itakuwaje? Ni swala gumu kweli kweli. Je, mashabiki wa Simba watajisikiaje wakimwona Clatous Chota Chama ameweza kuondoka, japo rafiki yake kipenzi Jose Luis Miquissone Konde Boy ameweza kuondoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya Simba wameweza kuvunja mkataba na kiungo huyo mshambuliaji na winga kutoka kule nchini Msumbiji Jose Luis Miquissone, ambaye na yeye alipita kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kabla hajatimuka kwenda kule klabu ya Al Ahly ya nchini Misri na kurejea tena kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku akifanyia makubwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana Jose Luis Miquissone. Lakini sasa rafiki yake Chota Chama Clatous na yeye anatajwa kuondoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sijui itakuwaje endapo ataondoka, lakini kiujumla Clatous Chota Chama bwana Mwamba Lusaka Chama ameifanyia makubwa sana timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kucheza kandanda safi na kutoa burudani kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Na hakika ukiangalia namna ambavyo Chama alikuwa akicheza na anavyocheza utasadiki na kuamini hiki ninachokisema kwamba ni mchezaji ambaye ameifanyia ya kuifanyia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi ni pale ambapo alipeleka Simba Sports Club hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kufunga bao safi kabisa na dakika za jioni kabisa, ambapo matumaini ya wanasimba wengi waliamini Simba inakwenda na Nkana Red Devils kwenye hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akaweza kuifunga Red Devils Nkana bao la kisigino akipokea safi pasi kutoka kwa HD Hassan Dilunga na kuisababishia Nkana Red Devils kupata kilio na maumivu na kutolewa hatua ya mtoano na kushindwa kuingia hatua ya makundi. Na klabu ya Simba iliweza kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kupitia mchezaji huyu Clatous Chota Chama kwa kuifunga Nkana Red Devils katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo mwingine ambao Chama atakumbukwa kwa kuipeleka Simba robo finali ni mchezo ambao ulifanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni mechi ya mwisho kabisa, mechi ambayo ilikuwa inatoa nani anatinga hatua ya robo finali, ambapo Simba ilikuwa ikicheza dhidi ya AS Vita Club katika dimba la Benjamin Mkapa, na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akaweza kupiga bao lingine dakika za jioni sana wakati wa usiku ule mechi inapigwa na kuisababishia maumivu makali AS Vita Club na kuitoa kwenye ndoto ya kutinga hatua ya robo finali. Hivyo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kwa wanasimba bila shaka wanamuenzi na wanamkumbuka na wanampenda zaidi mchezaji huyu kwa kile ambacho anakifanya akiwa ndani ya uwanja pale ambapo anapeleka maumivu makali kwenye timu ama wapinzani wao wanapokuwa kwenye hatua ngumu zaidi. Ni mchezaji hatari sana anapokuwa na mpira, hasa akiwa ndani ya boksi kwa timu pinzani, basi inakuwa kwenye hatari sana mchezaji huyu Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye anatajwa sasa kujiunga kunako klabu ya Young Africans. Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka unaweza kutoa maoni yako hapo katika video hii na utuambie wewe unaona ni sawa Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kutimuka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kujiunga kwa wapinzani wao Young Africans kwenye msimu ujao. Wewe unaliona hili jambo liko sawa? Basi tuandikie hapo katika maoni yako, utuambie wewe una maoni gani kuhusiana na mchezaji huyu Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kujiunga kunako klabu ya Young Africans kwa msimu ujao. Usikose mtazamaji wa Mnyasa Media kusubscribe channel yako ipendwa Mnyasa Media na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.